القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسط يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم، Fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ikhwatal iman, leo tutazungumzia babu da'awat. Leo tutazungumzia mlango wa maombi. Wala tasalanna bani adama hajatahu wasalu alladhi abwabuhu la tu'jabu Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yus'al yaghdhab. Usimuombe binadamu shida zako, mambo yako, hana sifa ya kuomba, atakuchukia tu. Muombe yule ambaye milango yake haifungwi na anapenda kuombwa. Binadamu hata akuahidi ukiwa na shida nione, ukimuomba sana anachukia, kwa sababu hana sifa ya kuombwa. Kiumbe yoyote, si binadamu peke yake, hata majini hawana sifa ya kuombwa. Wa idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada mtake Allah. Wa idha tawakkalta tawakkal ala Allah, na ukitaka kutegemea mtegemee Allah. Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu anachukia ukiacha kumuomba. Mwenyezi Mungu anachukia ukiacha kumtegemea. Mwenyezi Mungu anachukia ukiacha kumtaka msaada. Bali binadamu ukimtegemea, ukimuomba, ukimtarajia, yeye anakasirika, anachukia, anakusema, anakudhalilisha, anakutangaza. Lakini Mwenyezi Mungu ukimuomba ndo basi mshamalizana naye, hakutangazi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ayati Qur'ania ni aya ambazo zimeanza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa dini ya Kiislamu. Aya hizi zikaelezea mambo kadha wa kadha ya saumu ya Ramadhan, na hatutozieleza aya hizi kwa sababu hatupo kipindi cha Ramadhani, isipokuwa tunataka tuchukue nukta moja katika aya hizi, kwa sababu ujumbe wetu wa leo wa kuomba dua ndani yake umo. Zikaelezea hukumu na shuruti na faradhi za Ramadhan, lakini katikati ya aya hizi yakapenyeshwa maneno kana kwamba hayahusiki na Ramadhan. Maneno yenyewe yanasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, pindipo atakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi mimi siko mbali. Kwa kweli tumeona fatwa mbalimbali alizoulizwa Mtume ndani ya Qur'an. Wayasalunaka an dhil qarnain, Wanakuuliza kutokana na bwana mmoja anaitwa Dhulkarnain. Qul, ewe Muhammad, waeleze, saatlu alaikum minhu dhikra, muda mchache nitakusomeeni hadithi yake, na akatusomea. Kisha wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusiana na periodi za wanawake. Qul, Muhammad, waeleze kuhusiana na hedhi, waambie damu ya hedhi ni uchafu, jitengeni na wanawake mpaka watakapokuwa wasafi. Wakiwa wasafi, waendeeni vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni. Lakini wayasalunaka anil yatama, wakakuuliza tena kuhusiana na mayatima. Qul, waeleze kuhusiana na mayatima. Wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na mwezi, nyakati, miusim. Qul, waeleze, hiya mawaqitu linnasi walhajj, basi ishu yake ni kadha kadha kadha. Kwa hiyo inaonekana mambo mengi tumejifunza kupitia kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Sahaba kiram radhiyallahu ta'ala anhum walikuwa wakimuuliza Mtume na jibu likija anaambiwa kul. Lakini hili jambo la maombi, wa idha sa'alaka ibadi, wakikuuliza waja wangu, anni, kuhusiana na mimi, niko wapi mimi, niko mbali, nipo karibu, fa inni qarib. Hapa haikuja ile sigha kul, waeleze, ili alijibu moja kwa moja mwenyewe Allah, fa inni qaribun, basi hakika yangu mimi nipo karibu. Hakusema waeleze kama kadha kadha. Inaonekana jambo la dua limepewa umuhimu sana. Adduau huwa al-ibada, adduau huwa al-ibada, maombi ndo ibada yenyewe. Maombi ndo ibada na maombi ni ubongo wa ibada. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kumuomba na akahimiza katika aya tele ili tupate kumuomba, na ameahidi yeye Allah anakubali dua za sampuli zozote zile, maadamu ndani yake zina kheri. Ad-dua. Amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu su. Je, ni nani yule ambaye anayemsonga, anayemjibu dua za alosongwa na akamtatulia matatizo yake? Ittastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kumbukeni pindi wakati mnamwomba Mola wenu Muhammad, fastajaba lakum, na yeye akakuitikieni na yeye akakujibuni. Allahu subhanahu wa ta'ala anapenda kuombwa, na hili jambo la kuomba ni jambo aziz, ni jambo adhim. Kuna uombaji mmoja katika kisa, mtu mmoja alikuwa yeye ni baniani akiomba jiwe, lakini lile jiwe lugha ile aliyokuwa akiitumia jina lake utafikiri nitaka kufanana kama Rabbu au Allah kwa lugha yake. Sasa anaomba jiwe lake, anaomba jiwe lake, mara akateleza ulimi wake ukasema Allah. Ile kusema vile Allah, Allah akasema mwacheni apewe. Kwa nini apewe huyu? Hakukusudia kukuomba wewe ya Rabb, amekusudia kuomba mizimu yake. Asema miidam ameniomba ulimi wake umeteleza, sabqul lisan, basi mpeni. Ile kumtaja tu Allah, na huyu hajamkusudia Allah. Je, we ndugu yangu ambaye utamkusudia Allah, ufikiri Allah atakuitikia kiasi gani? Hakika katika maisha ya dunia haya tuna mambo mengi ndani yake, tuna mazongi mengi ndani yake, lakini tufundishane jinsi ya kumwomba Allah. Kwanza Allah anasema katika hadithi Qudsi, mkiniomba chochote kuhusiana na akhera yenu nitakupeni bila ya kimeme, nitakupeni na ziada. Yani ukiomba tu wa akhera, Ya Rabbi, nataka pepo, Allah anakupa. Ajabu iliyokuwaje huombi? Yani mkiomba tu nitakupeni na ziada. Ndo ukisikia Allahu karimu ni naatu hii, ni sifa kubwa. Mwenyezi Mungu ni mkarimu, ama ni mkarimu Allah. Ukimwomba Allah pepo moja anakupa na ziada. Tuombe sana akhera yetu. Omba Mwenyezi Mungu nipeleke peponi, Mwenyezi Mungu aniridhie, Mwenyezi Mungu aniepushe na adhabu za. Basi mkiomba chochote kuhusu akhera yenu nitakupeni na ziada. Je, tukiomba dunia? Anasema mkiomba kuhusiana na dunia yenu, angalia alivyokuwa mkarimu, hasemi nitakupeni na ziada, ila nitapima maslahi yenu. Mwenyezi Mungu namna anavyotupenda, tunaomba vitu vya dunia, anapima maslahi yetu ili tusipate kuharibikiwa, kwa sababu Allah mwenyewe ndo anatuchunga ili tuondoke salama salimini kabisa. Na ni vyema na ni vizuri Mwenyezi Mungu aendelee kuchunga maslahi yetu katika dunia. Ila mimi nataka kusema hakuna dua ambayo umeomba haikujibiwa, isipokuwa dua zinajibiwa kwa aina yake kabisa. Kwanza kabisa, unapomwomba Allah anapenda umuombe mara nyingi, uzidishe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na hakupi kwa haraka hivyo kwa sababu anapenda ile sauti yako. Waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah. Uhuru wa kasuku ni hasara kwa mfugaji, lakini kukosa uhuru kasuku ni furaha kwa yule anayemfuga. Ukimfuga kasuku, yule kasuku unamweka kwenye kibanda, na unapomweka kwenye kibanda hayuko huru. Maji mpaka umsogezee, chakula mpaka umsogezee. Sasa yeye kila ukifungua mlango ataka kukimbia kasuku. Sasa zile dhiki anazozipata unakuta yule kasuku anaanza kulia, na mara nyingine analia mpaka anakuiga, lakini yeye analia sikitiko, dhiki ya kubanwa. Pale anapolia ndo faida yako wewe. Tena wageni wakija, unatamani hata akerwekerwe umtingishe kwenye lile banda alie. Sasa vile anavyolia, basi wewe ndo faida yako, unapenda. Utafuga kasuku asilie, faida yake nini? Faida ya kasuku akose uhuru ili apate kulia, na ukimpa uhuru, ukimwachia, utakuta halii tena, na mara nyingine akaondoka. Basi Allah naye ndo hivyo hivyo, waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah, nani ana maneno mazuri kama yule anaowaita waja kuwaelekeza kwa Allah? Anawaita kwa sampuli mbili, kwa da'wa na kwa dua. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Kisha inna sanulqi alayka qawlan thaqila, kwa sababu inna laka fi nahar sabahan tawila, sabahan tawila. Wewe Muhammad, mchana una masafa marefu ya kuogelea, yani katika uwanja wa da'wa. Sasa ili uogelee, kumi laila illa qalila, simama usiku huu. Usiku Mtume si kwamba alikuwa akifanya dawa, akiomba dua. Kwa dua hizo, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, katika ncha yako ya ulimi tutakuwekea maneno mazito. Kwa hiyo waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah, nani ana maneno mazuri kama anaiwaita waja kuwaelekeza kwa Allah kwa njia mbili, kuwalingania ile sauti yake Allah anapenda na anavyowaombea dua.
Allahumma ihdina fi man hadait, zote dua za hidayah hizo. Angalia, wanasema mmoja kati ya sahaba alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ya Rabbi, madeni hayo, ya Rabbi nipe hiki, ya Rabbi nipe kile. Yani kila akiomba utafikiri ndo kaomba matatizo, kila akiomba afadhali ya jana. Na mara nyingine kuna baadhi ya watu yanatokea haya, kila akiomba. Yuko rafiki yangu mmoja akanisimulia, kuna mwanachuoni ametaharaj, amesoma nchi za nje, Cuba, Masri, Madina, kwa wanazuoni 41 kasoma, lakini hali yake ya kila leo kesho cha kukila hakijui. Dua zote anazijua, kila akiomba utafikiri ndo kajialikia moto na balaa. Asema mpaka mara nyingine anaogopa kuomba. Sasa alikuwepo sahaba huyu, kila akiomba mambo yanazidi kuwa magumu, sema la haula. Kisha aenda kwa Mtume, ambie ya Rasul, sasa nitakuja kufuru mimi, fulani kaomba kapewa, fulani kaomba kapewa, mimi naomba sijapewa. Akaambia na hautopewa, na sitopewa tena, ni kufuru. Ambia naam, na hautopewa si ukufuru, kwa sababu sauti yako Allah kaipenda. Sasa anacherea akikufungulia hutoomba tena. Ala, ndio ile ashaddul bala'u minan nasi lil anbiya, wenye mitihani hasa katika watu ni mitume. Allah anawapa ibtilayati, si kwamba hawapendi. Idha habba Allahu abdan fabtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu anampa mitihani. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhika na kadhia hiyo Mwenyezi Mungu naye anamridhia, atafuta sababu za kumridhia. Lakini akiomba kafiri, tena kafirul harbiyu, mwenye kupiga vita dini, ya Rabbi nipe ardhi Mbezi, asema ile sauti yake inasikika ovyo huko. Kwa hiyo huyo aomba nini? Apiga kelele. Huyo aomba shamba Mbezi, mpeni na jengine, asije akaomba huyu bwana. Ndio ile sanastadrijuhum min haythu hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunavyomuomba mara nyingine anakucheleweshea ili uzidi kumuomba, lakini Mtume asema udhu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, ombeni mkiwa mna uhakika mmejibiwa, kwa sababu lazima ajibu, ila anachelewesha, ila ukikaribia kukufuru anakupa, ukikaribia kukufuru anakupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hakuna dua, alafu nitakupeni kisa cha mimi mwenyewe ndugu zangu, ili tusiwe wavivu kuomba dua. Unajua dua inatakiwa kurudia rudia, si kwamba ni kumkumbusha Allah. Amali bora ni ile inayodumu afu ikawa inaendelea muda mrefu sana. Sasa hizi dua ukimuomba Mwenyezi Mungu ukaelekea zako kibla, ukamlilia Allah, ukanyanyua mikono, ukawa unalia we unaomba maombi. Hii darsa yangu nilitaka nikaitoe msikitini leo, lakini tukataakhar. Sasa wacha kidogo nitoe kama motisha kidogo, alafu tutairudia ala tuli huko msikitini insha Allah. Kwamba leo muelewe tunaangalia vipi dua zetu zinajibiwa, ni muhimu sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapomuomba jambo ukaomba dua, ukiomba dua kwanza hakikisha unyanyue mikono mbinguni, halafu ikibidi na kichwa chako. Nitakuambia hichi kichwa utapata wapi kukinyanyua, kwa nini ukinyanyue kichwa, inshallah nitakuambia hiyo baadaye. Sasa hii sala au hii dua ambayo itakiwa uiombe, ukimwomba Allah kuhusiana na mambo yako, pale Allah anapotaka kukupa, kabla hajakupa anapima maslahi yako kama ilivyoelezwa. Huyu fulani, huyu Ali, huyu Salehe, huyu Abdulatifu, huyu Abdulkahar, huyu Uthman kaniomba nyumba, kaniomba kadha, kaniomba nyumba, kaniomba gari, kaniomba hivi. Lakini huyu ameteleza, huyu amezini, ameiba, amesengenya, huku akhera anapancha Na huyu akija mimi namchoma huyu, ameshaharibu muamala, akhira hana chake. Sasa Mwenyezi Mungu akupe duniani ili iweje, na wakati maisha ya dunia ni fatara basita. Ile dua ile hakupi kwa ajili ya ile dunia, anaanza kukuzibia viraka kule akhira. Unaomba, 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 ya Rabbi, nyumba, nyumba, anakupa nyumba ya akhira. Mpaka kule akhira kukishakaa sawa sawa, hakuna balaa, hakuna pancha, we ni mtu wa kheri. Sasa unaomba tena, inaonekana kule kumeshajaa, kumekaa vizuri, anataka sasa kukupa, lakini kuna makadiri la, kuna mambo ulikadiriwa, ajali yako, mitihani zako, balaa zako, uliandikiwa uvunjwe mguu wewe, uliandikiwa wewe ajali mbaya wewe. Sasa Allah umemuomba nyumba, basi hakupi. Au umemuomba mtu fulani utakaumuoe yule, ushaomba dua zote, mbona sijapewa? Allah anasema huyu hata nikimpa mke mrembo yule, nilimwandikia balaa ya kuja kupooza, huyu mke mrembo atakuja kumkimbia, atateseka. Sasa Allah hakupi, ila anakuondoshea ile kadhia ambayo alikukadiria. Ina maana kukithirisha kuomba dua kuna stahi mabalaa ambayo yameandikwa. Ndio pale tunaposema wala yaruddu alqadar illa bidua, qadari hazirudi ila kwa dua bwana. Na haya yalianza kwa sahaba. Masahaba walijaribiwa, zulzilu, walitingishwa, hata yaqula ar-rasul walladhina ma'ahu mata nasrullah, walitingishwa kisawasawa. Mtu mmoja anaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Handak, kwa ile njaa anayumba, kafunga jiwe tumboni. Angalia mawali hawa, alipofika pale anamwambia Mtume, angalia njaa ilivyotushika na sisi ni wafuasi wako, mata nasrullah, kila siku tuomba dua sisi, hiyo nusura ya Mungu yaja lini ya Rasulullah? Maskini Mtume wa Allah akafunua tumbo lake, yeye kafunga mawe mawili, asema ala inna nasrullahi qarib, nusra ya Mungu haiko mbali, ipo karibu. Ile akhira yao ilivyokaa sawasawa, zile pancha zilivyokwisha na ibtilayati zilivyoondoka, sasa ile akhira yao ikaanza kupumua, baraka zikaanza kushuka. La fatahna lahum barakatin minas sama, tukaanza kuwafungulia baraka za mbinguni. Abu Huraira alikuwa akidondoka, watu wanamjua ana kifafa kwa njaa. Baadaye Abu Huraira fawqal mindada fi maidati iftar, anakula chakula kizuri cha kifahari, kisha kitambaa cha hariri ndo anafuta mikono yake kama tishu, mpaka analia Aba Hirra, anasema sisi tulokuwa na njaa leo hii tunakula vitu kama hivi, tunaichezea hariri namna hii, au ndo tunalipwa hapa hapa? Ambia hapana, hii ni baraka, kwa sababu huko mshatengeneza. Muislamu anatengenezewa huko, kisha ndo dunia itakaa sawa sawa. Mpaka banatul muluk, wale mabinti wa kifalme wakawa mahausigeli wao wa ndani, futuhati wakatawala kila pahala. Lakini mwanzo walipata shida sana, mwanzo walipata tabu mno, walipata tadhhiyati muhanga mno. Na Mwenyezi Mungu ndo alivyo, the first in heart, mwanzo unakuwaga mgumu, lakini kwa mambo ya Kiislamu dua zake slow slow but sure, yani kidogo kidogo ndo unakwenda. Wallahi wa billahi wa tallah, lazima utoboe. Hembu nisikilize nikwambie kitu, nikuume sikio. Mimi zamani wakati nilikuwa markazi huko nasoma sana Hayati Sahaba, kuwasomea watu. Unajua kazi ya dawa ni kama kufua, unaanza kutakata we mikono. Othman Michael huyu mnayemjua, ilikuwa as my usual every day without missing, ilikuwa ni kama kawaida yangu kulala njaa, ni kila leo siku mbili sili, ni kawaida yangu. Kipindi hicho nasoma sana maisha ya masahaba. Sasa kazi ya dawa ilivyo, unavyofua nguo mfano wake lazima ianze kutakata mikono. Nawasomea watu babu tahammulu shadaidi fillah, babu da'wati ila Allah, babu al-bai'a, alafu kuna babu nasr, kuna mlango wa shida, Kuna mlango wa nusra, mlango wa ushindi, mlango wa kheri, mlango wa bai'a. Wakati nasoma ile ikaanza kuniathiri mimi, nikaanza kuyasoma yale maisha ya masahaba. Mwanzo wanaanza kumjua Allah, kisha wanaanza kujikita katika ad-da'awati, kuomba, kisha baadaye kuja nusra na msaada wa Allah. Basi na mimi nikasema insha Allah, sisi tunaambiwa tashabbahu ma'a kiram, hebu jifananisheni na watu wema. Fa in lam takunu mithlahum, hata kama hamjawa kama wao, fa inna tashabbuha bilkirami falahu, kujifananiza na waja wema ni kufanikiwa kukubwa. Wallahi, hili ninalokuambieni ndivyo ilivyo, wala hakuna kinyume chake. Mimi bwana nilianza kuomba dua kwa muda mrefu sana. Tulikwenda tashkilati, tulikwenda khuruju, kundi za dawa pamoja na ndugu zetu Wahindi wa Pakistan. Tarbia niloipata katika suhuba yao ni watu ambao huomba dua kwa khushu ya hali ya juu na kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo jambo la mwanzo nilikuwa nikiendelea kufanya shughuli zangu zisizoeleweka, lakini nilikuwa na take time, nachukua muda mrefu naomba dua kwa khushui na kwa utulivu mkubwa. Lakini tunaambiwa inna lillahi nafahatin almubadara. Hii katika njia na hisi ambazo zimenichomoa chomoa, hii naiamini sana ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu ana ofa zake, mkizipata msiziwache. Anatakiwa aombwe muda wote, lakini kuna muda maalum dua zinakuwa zinajibiwa sana kwa kasi. Sasa zile sababu ambazo zinasababisha mtu kukubaliwa dua, mfano kuwa mtu ndani ya saumu, mfano mtu baada ya kusaidia ndugu yako, mfano baada ya sadaka, mfano kula dubura sala, kila nyuma ya sala ya faradhi dua hukubaliwa, kila baada al-adhana wal iqama dua inakuwa makbul, kila yaumul khamisi wa yaumul jumaa fihi sa'atun, kuna saa ile ambayo la yuwafiquha Allahu abdun illa atahu iyyahu sa'atu istijaba. Zile nyakati nikawa nazifuatilia sana zile, na thuluthi ya mwisho kuelekea alfajiri, basi nilikuwa naomba dua, kwa sababu mizunguko yangu yote niliona hii sasa imefeli. Of course mimi ni mtu ambaye ni yatima, nilikuwa ya baba, mamangu ni single ili jadala. Wenzangu kwa nao wana baba na mama. Kupitia jambo hilo ikafikia hatua ikawa kwa kweli hata nikatoka katika mkoa tuliokuwa tukiishi nikaja Dar es Salaam kama mjasiriamali kuangalia hapa na pale ili kuyaweka mambo yawe sawa misawia. Lakini kutokamana na hali hiyo, hali hazikuwa sawa. Nilifanya shughuli nyingi sana kujituma ili nimkomboe yule mama yangu kule, lakini kwa kweli zote ziligonga mwamba. Mwisho kabisa nikasema Mwenyezi Mungu amenipa kitu bora kuliko alichowapa wenzangu. Wenzangu wamesomeshwa mpaka nje huku na kule, wenzangu wamepata kulelewa na wazazi wote wawili, lakini Mwenyezi Mungu akanipa kitu kinaitwa imani. Ndugu zangu Waislamu, imani ina thamani sana. Imani ni kiumbe kikubwa na kipana. Baada ya ukubwa wa Allah, ukubwa unaofuatia ni ukubwa wa imani. Imani ina thamani, imani ihifadhiwe, imani ifanyiwe harakati. Imani huwezi kuinunua dukani, na kila mtu ana imani yake, kwa sababu maji yakiwa kwenye kijiko huitwa maji, yakiwa kwenye glasi huitwa maji, kwenye beseni maji, kwenye mto maji, kwenye tenki maji, hata katika bahari maji. Lakini haya maji yana matumizi tofauti tofauti. Huwezi maji Ya kwenye beseni ukafananisha na maji ya kwenye swimming pool, namna kama hiyo. Basi imani, kuna mwingine imani yake ya kijiko, imani yake ya upawa, na kupitia imani yako uliokuwa nayo ndio inatenda miujiza katika nusra na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba kupitia dua wamefanya makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kadri ya imani yake alibeba mchanga tu, na ule mchanga aliusomea dua, akawapiga makafiri. Makafiri wenye kupasuka macho walipasuka, na ikawa sababu tu ya kufaulu vita vile, mpaka Allah akasema, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, wala hujatupa ule mchanga kipindi unachupa, lakini Mwenyezi Mungu ndo aliotupa, kwa sababu ni nusra na msaada. Allah anahitaji sababu tu. Kupitia dua kina Sayyidina Isa wamefufua waliokuwa wafu. Kupitia dua Mtume sallallahu alaihi wasallam akaponyesha waliokuwa wagonjwa, waliokuwa vipofu kupitia dua. Leo ukisimuliwa visa vyao na matukio yao unashangaa wewe Muislamu, lakini ndo vivyo hivyo. Na sisi tukimwamini kisawasawa Allah kwa dhatia yake kisawasawa, tukamwamini, kumwamini mambo yote ya ghaib, halafu tukafanyia harakati imani zetu na tukamwomba Allah kana kwamba anatusikia au tunamuona, tukawa na imani hizo, basi utatenda mambo makubwa ya muujiza. Kwa hiyo binafsi nilidiri sana na dua, nikamwomba sana Allah, nikaomba, nikaomba, kila siku nachukua saati kuomba dua. Ilifikia hatua mpaka nalia sasa kwamba mfano kama mimi katika familia yetu, sawa, ni familia ya kimaskini sawa, alafu wote ni wanawake, mwanaume mi peke yangu, alafu ndo wa mwisho. Kwa hiyo ni familia ambayo imekosa kampani. Basi Mwenyezi Mungu nishike mkono mimi, angalau hawa niwape kampani. Nimezunguka, kila ninapozunguka afadhali ya jana, lakini kilichoniokoa ni maombi. Kwa lugha ya leo nilikaza sana katika maombi, nikawa nachukua kila siku. Hii niliifanya kama kazi. Ya Arhamar Rahimin, nipe rehema zako, kwa sababu ukinipa rehema zako itakuwa kadha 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 kadha. Ya Rabbi, jitahidi na kuomba Mola wangu usiitoe roho yangu vile mama alivyotulea kwa tabu, nione siku na mimi anakula kupitia mikono yangu, nione siku nimemjengea hivi, nifikie siku nimnunulie japo kanga mamangu. Ya Rabbi, nione siku ameingia kwenye kipando changu. Ya Rabbi, hawa dada zangu wanaodhalilika wakiwa mahausigeli, kufukuzwa huku, kufanyiwa vitimbi vya kila aina, nione siku hawa wanajifakhiri kwa mimi kuwepo kwangu. Ya Arhamar Rahimin, ya Akramal Akramin. Kila siku naomba Mungu, naomba Mungu, naomba Mungu, naomba Mungu. Mungu nipe elimu njia unayojua wewe, sikuweza kwenda nje na mimi nikasoma, nipe kadha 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 kadha. Basi nakumbuka ilikuwa karibia miaka 6, 7 mpaka 10, hii yote hii inafanyiwa dua. Kila amali ninayoiona ndani yake ina nusra na kusahilisha mambo, basi nilikuwa nikiifanya. Kila dua nilikuwa nikiisoma, lakini pia nilisoma kitabu kile tafsiri ya Qur'ani katika suratu Mujadala bi Khawla, katika tafasiri zilizofasiriwa zinasema kana tarfa rasaha ila samaa, alikuwa akinyanyua kichwa chake mbinguni, watashku halaha, akiwa anashtakia ile hali yake. Thumma faraja Allahu qurbatuha, kisha Mwenyezi Mungu akamtatulia matatizo aliyokuwa nayo. Sasa kuna salatul haja, mtu aombe, kisha akishamaliza sala yake anyanyue shingo yake mbinguni na mikono yake amlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kukithirisha dua kwa muda mrefu, kwa muda mwingi, inasababisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa raqibun ala ibadihi yasmau aswatahum wa yubsiru biahwalihim. Mwenyezi Mungu anafuatilia waja wake, anasikia sauti zao na anaona hali zao.
Kwa hiyo yambaghi likulli muslimin, inampasa kila Muislamu aegemee, akimbizie mambo yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe dua sana. Wallahi, hata kama hujui dua za Kiarabu, omba dua za Kiswahili, lakini uombe na kile kitu unachokiomba king'ang'anize mpaka Allah akupe. Muombe Allah kile unachohitaji, usiombe pesa tu peke yake. Omba pesa, omba na mambo mengine. Na Mtume ndo alikuwa akiomba hivi. Omba saada, omba dua za muhimu kupata istiqama na thabata katika dini. Omba mwisho mwema, waombee watu hidaya, penda kuwaombea watu dua mbalimbali. Yule mtu ambaye anapendelea wenzie kheri, Allah anaanza kumpa yeye mwanzo. Kwa hiyo tukithirishe sana maombi. Maombi ndio ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuombwa. Tumewekewa nyiradi mbalimbali, tumewekewa dua mathura, zile dua ambazo Mtume mwenyewe akipenda kuomba. Hata Mtume alikuwa ni mwingi wa dua sana, haikuthubutu imepita siku Mtume asiombe dua. Bali kuna addu'a masnun. Dua masnun ni dua ambazo kila kichochoro Mtume katuwekea tuwe watu wa kuomba. Wallahi, ukienda chuoni, ukienda chooni pamewekwa dua. Ukipanda mlima kuna dua yake, ukishuka mlima kuna dua yake, ukiwa sehemu ya sawa kuna dua yake, ukitembea kwa miguu kuna dua zake, ukipanda kipando kuna dua yake, hata ukivuka maji pia kuna dua yake. Yani kuna dua ya kuingia kwenye boti mbali, kuna dua ya gari mbali, kuna dua ya ndege mbali. Ukilala kuna dua, ukiamka kuna dua, ukila kuna dua, katikati ya chakula kuna dua, ukimaliza kuna dua, ukiumwa kuna dua, ukiwa mzima kuna dua, ukiona kiwete kuna dua yake, ukiona mambo ya kukufurahisha kuna dua, ukipata mtoto kuna dua, mke akiwa na mimba kuna dua, mkitafuta mtoto pia kuna dua. Kila kitu ni dua. Kwa nini Muislamu inapita siku nzima huna dua, alafu unasema wewe mambo yako ni magumu? Hivi unajua dua ni silaha ya muumini? Na mimi nikuhusie, muogope sana mtu anayeomba dua, usimtendee mabaya, usione kwamba dua la kuku halimpati mwewe, hujui anaomba nini. Epukana na kuombewa dua mbaya, kuapiziwa. Na sisi wenyewe tujitahidi sana kuwa watu wa dua. Kama nilivyokusha kusema, hii nimetoa kama kufagia barabara tu, ni mhadhara ambao nataka nikaufanye msikitini. Nitairudia maudhui ya dua na kuelekeza baadhi ya daawat, dawa kadhaa kadhaa za kuomba. Inshallah tukome hapa sawa, wakati wetu ushakwisha. Natamani kuendelea lakini haiwezekani tena. Niseme Allahu waliyu salihin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.